Kisarawe. Kisarawe kumetokea kidogo matatizo kwenye madrasa moja au msikiti na kufikia kufungwa ile madrasa kutokana na kuonekana watu ni wengi wanakaa msikitini, wanalala pale kama bweni, vijana wale wanasoma na nini, jambo ambalo lilileta mtafaruku kidogo. Lakini kama Waislamu mimi niseme kwamba tutulie, taratibu zinaendelea na shekhe wa mkoa wa Pwani analishughulikia vizuri na serikali inatusikiliza na haya mambo yatamalizika bila ya matatizo. Na mkuu wa mkoa, si mkuu wa wilaya, yule mkuu wa wilaya ambaye amelishughulikia lile swala, nadhani wanaendelea vizuri mpaka sasa hivi kushirikiana na shekhe wa mkoa. Nimelitaja hapa kwa sababu tayari ilikuwa kuna maswali mengi juu ya swala la Kisarawe. Niseme tu kwamba tutulie, swala la Kisarawe linashughulikiwa, na kwa sababu BAKWATA tuna ngazi ya kata, wilaya, mkoa na taifa. Sasa kule kuna wilaya, kata pamoja na mkoa wanashughulikia, na wamenipa taarifa kwamba jambo linakwenda vizuri. Kwa hiyo tusifanye fujo, tusifanye vurugu. Waislamu sio watu wa vurugu. Kitokea jambo tunarudi sehemu maalum. Ndio maana wale watu wenye kufanya mambo ya ovyo wa kigaidi na nini, hata mwanamke unamuona labda hakutahajabu vizuri kwa sababu hana niqabu, amefunga tu, amefunika kichwa chake, afu anamuita njoo, anamsomea aya, afu anatokea mtu anamkata kichwa. Hakuna katika Uislamu, hakuna, hakuna. Wapi sheria ya wapi? Fiqhi gani? Hakuna swala kama hilo. Maana hata kama mtu amefanya jambo baya akataka ikawa labda dola ya Kiislamu inataka kumhukumu, hahukumiwi na mtu mtaani, jambo lake linapelekwa kwa kadhi, kisha kadhi ataangalia mazingira, yakimridhisha atatoa hukumu. Akitoa hukumu ya kuiba akatwe mkono, hakatwi na kila mtu. Ni hukumu ya kadhi ndio itakayotoa taratibu, kisha taratibu zile zitafuatwa. Sio tu Muislamu mwingine yoyote hapo sema umeiba basi weka mkono hapa, leko weka jiwe. Pana Uislamu, pana uhuni. Hakuna kitu cha namna hiyo. Uislamu ni taratibu, Uislamu una mpango. Yaani Muislamu ni mfumo kamili wa maisha, sio kitu cha kufanya fanya tu hivi kijuu juu. Kwa hiyo tutulie, mambo yanakwenda vizuri, na insha Allah taala huku kuonesha utulivu ndio Uislamu wenyewe, na ndio maana tumesifika kwamba Waislamu ni watu wenye subira, watu wastahamilivu, watu ambao wanakwenda kwa mpango wa Uislamu. Insha Allah taala, kama nilivyosema, niliokuwa nimeyapanga sio haya, nilipanga mambo mengine sana ya kuzungumza, na kwamba nimetosheka na masuala ya amani, swala la uchumi, swala jingine kueleza pia ule mchango wetu katika nchi hii juu ya kutafuta uhuru, maana wasije wakaona watu labda hatujachangia. Wakati wamepita kina Sheikh Abdallah Chaurembo, wamepita kina Sheikh Hassan bin Amir Shirazi, wazee wetu Dar es Salaam hapa, Kigoma, Tabora, Tanga, mpaka nyumba zote zilizokuwa zinatafuta uhuru. Mimi nilikuwa nikimuona mashekhe wakitoka pale, akiwemo baba yangu, wana migororo ya uhuru ile ina rangi ya kijani, zamani sana, zamani ile miaka 60, 61, 60 ngapi, wanaimba uhuru uhuru. Mimi naona wanaimba Yesu anavyoona raha kupata mashekhe yao, na dua nyingi zinasomwa na nini. Na hata siku ya uhuru walisoma dua mashekhe. Nadhani hapa alisoma Sheikh Abdallah Chaurembo, au sio? Sheikh Chaurembo ilikuwa Sheikh Chaurembo alisoma dua. Na kule Tanga aliona mashekhe wakisoma, inateremshwa hii, inapandishwa hii, inasomwa. Baada ya siku chache tukija tukaona wale watu wanaitwa wadudu, wanaitwa panzi, wale parare. Ukimfungua kwenye bawa hapa imeandikwa 99 Disemba. Mimi nimeona kwa macho yangu wanasoma kipindi kile, nimeona kwa macho yangu. Sasa watu Waislamu tuna mchango katika swala kama hili. Kwa hiyo nashukuru sana Sheikh Muhammad Said kwa mada hiyo, na labda afanya utaratibu wa kuandika vitabu vizuri. Naendelea kufanya utafiti zaidi ili tuweze kuona kwamba ni wazee wetu ni wakina nani, kina nani. Kuna tatizo la kutajwa watu na kuna tatizo la hasadi la watu kwa kasdan kutokutaka kuwataja baadhi ya watu. Namna hiyo unaweza kufanya jambo zuri Sheikh, alafu watu hawakutaki kutaja hivi hivi. Unaona bwana?
Mimi nimefanya juhudi kupatikana msikiti ule unaitwaje msikiti ule? Ehe, nataka utaje wewe. Muhammad wa sita. Lakini huwezi kusikia mtu ataja kwamba Sheikh Abubakar. Sio kwamba hajui. Hasadan wa baghaya. Kwa hiyo nashukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atuwafikishe na atujalie turudi katika mambo kama haya. Sheikh Muharram, na kurejea rejea wewe sana, ingawa umevaa koti lakini tutazungumza baadaye. Sasa haya mambo yasiwe mara moja. Mheshimiwa Meya, na kuomba haya mambo yarudie kama mara nne ndani ya mwezi huu wa Muharram. Yarudie na wewe uturuhusu, mruhusu Sheikh Muharram na Sheikh wake wa mkoa hapa wazidi kutuandalia mambo kama haya, ili tuweze kufaidika mashekhe na tuondokane na mazoea, tuendelee na masuala ya utafutaji, na tusiwe watu sio kuwa na pesa, lazima tuwe na pesa. Yesu tujitahidi tuwe na pesa, tuwe na hivi raha sana. Ma ahsana dina wal mala idha ijtama. Ma ahsana dina ni fi'lu taajubi. Ma ahsana dina wal mala idha ijtamaa. Imeeleweka? Yani dini na mali zinapokuwa ziko pamoja, si uzuri wake huo. Dini na mali, yani dini alafu una pesa, unaswali mwenyewe, usalli fardhu dhuhur, Allahu akbar, lakini hela zimelala kule nyuma, una wasiwasi, unaswali vizuri tu. Lakini ukiwa huna pesa, Allahu akbar, ndio jamaa anaendai ataingia nini? Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.